Just like any other child in Kenya.
Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kuwa serikali itaheshimu mkataba pamoja wa majadiliano yani CBA wenye thamani ya shilingi bilioni 7.6 kwa wahadhiri na miungano ya vyuo vikuu, akisisitiza kujitolea kwake kuhakikisha elimu bora kupitia wahadhiri wanaoungwa mkono ipasavyo. Akizungumza alipohudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafala wa chuo kikuu cha Nairobi, Ogamba alivitaka vyuo vikuu kote nchini kupitia upya na kusahihisha mitaala yao kwa dharura ili kuanisha miradi ya masomo na mahitaji halisi ya soko la ajira.
The resolution to that strike that was signed on the 5th of November 2025, ending the 49-day strike, was a victory for dialogue. It was a commitment to restore trust, and I wish to announce here today that the government is committed to releasing the two tranches of the outstanding 7.7 billion as agreed, arising out of the arrears of the 2017-2021 CBA. I am aware that all the universities have since then moved fast to streamline the academic calendar to make up for the lost time, and that all learning and research activities are now running smoothly. I want to assure every stakeholder that the government is determined to foster dialogue and consultation in the sector to avert industrial disputes.
Serikali imetangaza mipango ya kufufua bwawa la matumizi mbalimbali.